Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu ni wengi sana sana ambao wameweza kuzungumza kuhusiana na tukio ambalo limeweza kutokea la binti mdogo kuweza kufanyiwa vitendo vya ukatili. Nimekuletea video nyingi sana, nadhani hii ni ya mwisho. Tumeona video nyingi sana za watu wakikemea, kipaza sauti zao, mastaa, lakini pia watu mbalimbali wameweza kuzungumza kuhusiana na hilo swala. Sasa kuna huyu jamaa hapa, na yeye bwana tumsikilize kwa upande wake anasema nini, lakini tawasogezea pia hapa maoni mawili matatu tuone wanasema nini.
Mjua huyu jamaa? Huyu jamaa bwana na marafiki zake sijui watano, da, wamemlawiti mtoto mdogo sana. Yaani muda sijui ana miaka 18 sijui 19. Yote ni shida kwa sababu tu ametembea na mume wa mwanajeshi. Lakini mimi naona kwamba hii kosa, yaani hichi ni kitendo kibaya sana. Hili kosa mimi najua kabisa sio kosa la huyo mtoto, huyo mdada. Kosa ni la huyo mwanaume, huyo mbaba huyo ambaye ametembea na huyo mwanamke, kwa sababu huwezi kuniambia huyo mwanamke kwamba alimtafuta huyo mbaba, eh? Huyo mbaba ndo kamtafuta huyo mwanamke. Lakini sawa, hata vyote hivyo mwanamke akomeshwi hivyo. Huwezi kumkomesha mwanamke kwa kumlawiti. Kwamba eti ameenda kuwachukua watu wamemlawiti alafu amejirekodi. Hebu imagine watu wamejidhalilisha, wamemwaibisha. Kwa saizi jamani, kama utapata zile video, kama una hizo video, please usiendelee kuziexpose, usiendelee kuzituma kwa watu. Kwa sababu mimi najua yule mwanamke au yule mdada kwa sasa atakuwa yupo kwenye hali nzuri. Najua video zako zinasambaa, watu wanakuona ulivyoaibika. Yaani jaribuni kumtunza kwa hichi kipindi chake, mumtunze kwa sababu anaweza kampelekea matatizo mengine makubwa sana. Ambao mpo naye karibu jamani, jaribuni kumhamasisha atulie. Ila hichi kitendo kilichofanyika, hichi kitendo cha hawa jamaa hawa wauni hawa, sijui wanajeshi, mimi sidhani kama wanatakiwa waendelee kuishi. Mimi sidhani.
Jamani, na jambo la kusikitisha. Jana tumepokea taarifa mbaya sana ambayo imetokea nchini Tanzania, East Africa. Askari mmoja atafutia msichana mdogo wahuni wanaume watano na kwenda kumlawiti, kumwingilia kinyume na maumbile. Kwa kweli inaumiza sana. Wanaume punguzeni tamaa. Mume mtoto mdogo mnaenda mnamharibu. Sasa Catherine Kahabi, ujumbe kwangu kwako. Hao ndo wanaume wa kudili nao, wanaolawiti watu bila idhini yao, hawa wanaofanya kwa kutaka. Tafadhali mama, hao watu waache dia. Pambana na hawa magaidi na huyo askari aachishwe kazi. Sawa sawa. Hawa ambao wanafanya hivyo vitendo kwa kutaka, please waweke kando kwanza. Pambana na hawa magaidi wanaoingilia watu bila idhini yao. Sawa sawa. Anyway, huo ndio ulikuwa ujumbe wangu kwako. Nimeona kwamba wacha niongee nisinyamaze kama bungeni. Maoni yenu wadau, mnaonaje? Tukutane comment section. Thank you. Nimeumia.
Huyu akaja akasema kwamba sasa hawa wanaolalamika mitandaoni wote tunatakiwa kulalamika, tunaotakiwa kulalamika ni sisi wanaume marijali. Jamani, yakaja akasema kwamba kwani mbona mambo yanakuwa mengi jamani? Kwa nini wasikamatwe? Wasikamatwe hawa waliohusika na hilo swala. Huyu akaja akasema kwamba aliomba mpaka maji lakini wapi, ila sisi wanaume sijui ni mbwa kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli nimeitazama ile video, nimesikitika, nimesikitika, nimesikitika sana, lakini Mungu na uhakika atafanya kitu kuhusiana na wale jamaa. Akaja akasema kwamba umharibie binti maisha kwa wanaume ambaye mmekutana naye ukubwani tu jamani. Mwingine pia akaja akasema hilo ni mama chizi kweli, nimeumia sana, huyo binti mdogo mno. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo wale jamaa mpaka sasa hawajakamatwa. Huyu akaja akasema kwamba huyu jamaa ana kitu na atafika mbali. Huyu mwingine akaja akasema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Tunaomba watoto wafundishwe kuwa na tabia njema, kutembea na wanaume za watu madrasa na Sunday school zirudi. Anasema kwamba mnachokoza watu ambao hasira zao zimevurugika na maisha. Yakaja akasema kwamba mwanangu leo nimekukubali sana.
Majamaa wamekosea sana na wanawake sijui kwa nini hawapendani kama sisi wanaume. Yakaja akasema kwamba nimekuelewa sana kaka na kuunga mkono. Wanaume tutulie ndani ya mahusiano yetu. Mwenyezi Mungu tusamehe sana, na nyinyi mliofanya na kuhusika na unyama huo mlaniwe, kwa maana ya itawarudia pia. Yakaja akasema kwamba sijawahi kumuelewa huyu kaka, lakini leo nimemuelewa da. Jamani kichaa okay, kwamba kichaa anachekesha akiwa hatokei kwenye familia yako. Anasema jamani, huu ni zaidi ya ukatili. Yakaja akasema kwamba kisa dudu unakufa, unaacha, unaenda kweli kuharibu tu. Sijui huyu ana maana gani jamani. Yakaja akasema pia kwamba angemalizana na mume wake tu, yani nimejisikia uchungu mno. Anasema sijui mama mzazi wa huyu binti anajisikiaje, kwa sababu kwamba huyo sio msanii, ila kuna mtu wanamuita kioo cha jamii. Kuna wengine mastaa lakini huwasikii kabisa wakikemea kuhusiana na vitu kama hivi. Wao utasikia tu wakiimba komasa va komasa va, akitoka hapo hawana maana nyingine kwenye jamii. Yakaja akasema pia kwamba jamaa makatili sana ise, binti anaomba maji ya kunywa alafu anamnyima. Kwa sababu kwamba mimi nachochukia hadi sasa hivi hawa mbwa hatujui hatima yao ni nini. Huu ni upuuzi, huu upumbavu mimi nachukia kinoma. Mpaka sasa hivi hawajakamatwa, fanyeni jambo jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba inaumiza mno kiukweli, nimeona kipande nimeshindwa mpaka kumalizia. Yakaja akasema kwamba ni ujinga na ushenzi uliopitiliza, Mungu atawahukumu wote waliofanya huo unyama.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.